Rais wa Yanga wakati anazungumza na wanachama Ticha Tigana, kuna kauli ameitoa na ameweka wazi kuhusiana na Clement Mzize.
Yes.
Anasema vita ilikuwa ni kubwa, lakini klabu kubwa huwa inapambana kubakisha wachezaji wakubwa, naye kama rais wa klabu amefanikiwa.
Naam. Yupo sahihi.
Anasema mchezaji alifunga bao la mwisho la ligi alisumbuliwa sana na timu nyingi. Naomba niwaambie wananchi, sisi sio academy ya kuuza wachezaji kama Tigana Lukinja Football Academy.
Kwa hiyo hicho kijembe kimetugusa nasi. TLFA.
Yani nyinyi ndo mnatengeneza na kuuza na kuwatafutia watu, kuwafanyia machimbo.
Machimbo.
Sasa Yanga hiyo sio kazi yao.
Sawa, wao wako kishindani.
Sawa. Sasa nasema sisi tunataka kupata mafanikio, tunamhitaji sana Mzize msimu huu. Ofa ya mwisho ya Mzize ilikuja ya dola milioni 2, lakini tukasema hauzwi kwa bei yoyote ile. Tunahitaji mafanikio, hatuwezi kuuza silaha ambayo tunayo. Msimu huu ukiisha tunaweza kufikiria kufanya biashara.
Naam.
Dola
Dola milioni 2 anasema kwa mara ya mwisho. Maana yake bilioni 5.4 hivi.
ni kama, unasemaje teacher?
Bilioni 5.4 mpaka bilioni 5.5 kwa dola ya 2700 2600.
Mwalimu, kocha Tigana, nisamehe kidogo.
Naam. Naam.
Bilioni
Bilioni 5 point something.
Yanga wameikataa. Unakubaliana? Sasa akishasema rais tunaweza tukabisha sisi.
Yes. Hatuwezi kubisha. Na katika yote mimi na huwa na wish kuona players wa Tanzania wanatoka nje kwenda kupambana. Sasa kama wamemretain player wao kama hivi, maana yake wamemboreshea pia maslahi yake binafsi. Maana yake nje huwa tunafuata machungio yaliyo bora. Kwa hiyo kuna uwezekano ukapata machungio yaliyo bora ukiwa katika ardhi ya nyumbani, ukaja kwenye mshahara mkubwa na nini. Kwa hiyo pamoja na kukataa ofa hizi, tuliambiwa kwamba wamerekebisha maslahi yake mchezaji. Maana yake ni kwamba mchezaji yuko kwenye mikono salama. Kwa inawezekana ulikuwa una force kwenda nje au unapenda ukacheze nje. Je, kile unachokifuata nje kina utofauti gani na kile ambacho ungekipata ndani? Kwa hiyo katika kumbakiza Mzize yameguswa maeneo mbalimbali. Mkataba wake umefanyiwa marekebisho ikiwemo kwenye sehemu ya mshahara wake wa mwezi. Kwa hiyo kama hizo bilioni kadhaa ambazo zingekuwa za upande wa klabu ya Yanga kama transfer fee wameikataa, maana yake mchezaji ambaye alichokuwa anataka kukifuata nje anakipatia pale pale. Unaona kama wamefanya vizuri na mchezaji anakuwa ananufaika. Maana yake wangekataa hiyo ingemwathiri mchezaji. Wao wamekataa kwa sababu wako well off kiuchumi kwamba bwana bilioni 5.
Yanga wako well off kiuchumi.
Yes, kwa kupitia sio club as club, kwa kupitia mdhamini wao wako well off.
Mdhamini ndo Yanga.
Ndio wanaoendesha klabu katika masuala yanayohusisha finance.
Kama Yanga ingemuuza Mzize ikapata hizo bilioni 4 na kitu mpaka 5, bilioni 5 nasema, maana yake klabu ingetengeneza fedha.
Bilioni 5. Yeah. Naam.
Klabu ingeweza kufanya kitu kikubwa zaidi.
Ingeweza kufanya kitu kikubwa, lakini maybe kuna mtu kawashua kwamba tusiende na papara ya kumtoa mchezaji kwa sababu wapambanie timu kwenye mashindano mengine makubwa yanayokuja. Maana yake kwamba kile ambacho tulikuwa tunaweza kukipata kwa kupitia Mzize, mimi kama kuna gap nita fulfill, nitakidhi, nitatoa mie fedha. Kwa hiyo unaona kwamba ndio maana nasema approaching ya mtu ambaye ana uwezo wa kiuchumi sio tofauti na mimi. Mimi nikitajua hizo fedha au academy ukiniambia kwamba unamchukua mchezaji labda kwa robo ya hizo fedha, mimi napagawa.
Ndio.
Yani hiyo fedha ni kubwa.
Ndio.
Sasa robo yake waseme wanamnunua academy player, wamkuze na wao waendeleze labda miaka miwili mbele. Da, mimi nitapagawa. Lakini mtu ambaye ana uchumi huo ukimwambia bilioni 5 anakuwa unaona unaongea nini bwana, na mimi silaha hii nataka niitumie kama sehemu ya maangamizi.
Msikilizaji, unaendelea kusikiliza Game Plan ya EFM na uchambuzi Ticha Tigana Lukinja, mtaalamu akiweka mambo ya kitaalamu kabisa ambayo unaendelea kuyasikiliza kupitia Game Plan ya EFM. Bana, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wamecheza ngoma mechi iliyopita na walikuwa Congo Brazzaville kule wakacheza na Jamhuri ya Congo na sare ya 1-1. Timu imesafiri, wamefika salama nyumbani Tanzania na wanakwenda Zanzibar kucheza mechi nyingine siku ya Jumanne na Niger, ndo mechi ya kuwania kufuzu kucheza kombe la dunia.
Naam.
Kwenye kundi letu Morocco ameshafuzu baada ya jana kumtandika kwelikweli weekend hii, maanake amemtandika kwelikweli Niger.
Niger.
Na kuweza kufuzu kwenda kombe la dunia. Sasa kama Morocco kafuzu na kila kundi linafuzu timu moja, maana yake biashara ya Tanzania imekwisha Tigana, kama niko sawa sawa.
Timu moja. Awali kwa sababu kuna mifumo miwili ya kufuzu. Mfumo wa njia mama ya kupitia kutop up kwenye kundi, sisi tu hatuna nafasi. Ukitop kundi umefuzu. Makundi yako 9, nafasi za moja kwa moja ziko 9. Tunasema Afrika ina nafasi kutoka shirikisho la CAF ina nafasi 9.5. Sasa ile nusu ni ya kuipambania ambayo ina principles zake mpaka kuifikia, lakini nafasi za wazi ziko 9. Kwa hapa tunavyozungumza, Morocco ambayo tulikuwa naye kwenye kundi moja, kundi E, yeye ameshapata nafasi. Maana yake sasa ni nini? Kwamba hakuna mtu mwingine atakayepata nafasi ya moja kwa moja.
Ndio.
Sasa kuna ile principle ya best loser, kwa maana mshindi wa bora. Mshindi wa bora, kuna kanuni ya kumpata mshindi wa bora ambayo baada ya sisi kupoteza mchezo, kusare mchezo dhidi ya Kongo, matumaini yetu ndio yamefifia zaidi na zaidi. Kufifia zaidi na zaidi kuna kuja kwenye hayo mazingira kwamba kuna timu ambazo bado zina pointi nyingi, hata sisi tukimaliza michezo yetu hatuwezi kuzifikia. Kwa mfano timu yenye 15 points kwenda juu, point 15 kwenda juu, ambapo tunamwona Gabon ana point 18, unamwona Cameroon ana point 15, akina Burkinabe hao ana point 14 na bado wamesalia na mchezo. Halafu tunamwona mtu kama Madagascar na 13, ambao pia huyu tunaweza tukabana naye kwenye matokeo ya mwisho. Suppose yeye akifungwa, sisi tunaweza tukishinda tunaenda kwenye 13. Lakini pia kuna kitu kingine cha kuangalia kutoka kwenye kundi letu. Eritrea alitibua sherehe kwa sababu alikosekana, alijiondoa, ali withdraw kwenye ushiriki wake. Maana yake Eritrea yeye, sisi kundi letu linatajwa kuwa na timu 5. Kwenye best loser cha kwanza kitakachoangaziwa ni zile timu ambazo zilikuwa na idadi kamili ya timu. Kwa mfano 6-6 ndio itakuwa kipaumbele. Kwa hiyo hapa unaweza kuona kwenye mazingira yetu sisi inakuwa sio rafiki sana baada ya yale matokeo ya mchezo uliopita kule Kongo.
Sasa na timu imesha rejea nyumbani kama nilivyosema, na baada ya mchezo ule ambao tulitoa sare ya 1-1, na ilikuwa mechi ambayo ni kama tulitakiwa kushinda.
Hapana. Mimi kwangu sare niliipongeza.
Hawajawahi kushinda wale.
Yes, ni washindani, lakini washindani wazuri sana. Niliwapongeza Stars kwa matokeo tuliyopata kwamba mtembea bure si sana mkaa bure, kwa sababu ulikuwa away, home team imekutangulia kupata goli. Kuna mazingira ambayo huwa nakufavor wewe kama away team kuweza kupata magoli, kwa sababu kila timu inatengeneza mbinu za kucheza kukiwa kuna hiyo advantage kwamba kwa kuwa tunacheza nyumbani, basi timu yetu inatakiwa yani kushambulia zaidi kwa sababu tunacheza nyumbani. Sasa opponent ambaye ndio home team, kwa maana Congo Brazzaville wameshatangulia kupata bao moja. Maana yake wanaharibu mbinu zako wewe za kuja kupambania ushindi. Kinachofuata ni kuanza kuondoka kwenye dhana ya kupata ushindi alama zote tatu kwenda ku equalize goli angalau upate sare. Ndio pale ambapo game plan ya mwalimu lazima ibadilike, kwa sababu away team home team imeanza kwa kuongoza. Mara nyingi sana kama unacheza na timu bora ambao akili yako umeshakutuma kwamba na wapinzani wangu hawa ni bora zaidi ya mimi, nenda kaanze kushinda wewe. Utafanya yeye mbinu zake azitumie kwenye maeneo machache kwa sababu yuko nyuma. Zaidi ya hapo atakuwa anakimbizana na matokeo yaliyopo mbele kwamba mimi ni equalize, nisawazishe angalau ndio nije na game plan ya pili, wakati na time pia inakwenda. Kwa hiyo kwa Stars si kwamba alistahili kushinda. Hii ni qualification ya World Cup. Maana yake kwamba kila timu iko vizuri, ipo kishindani, pamoja na kwamba mwenendo wao wa ushiriki haukuwa vizuri, lakini tulikuwa tunacheza nao wapi? Tungekuwa tunacheza sisi nyumbani Tanzania alafu tukaenda kwenye sare, tungeweza kuwa na doubt kwamba hii mechi ilikuwa ni aina ya mechi ambayo tulipaswa sisi kushinda, lakini kwa sababu tulikuwa tunacheza away, inapotokea sare ya 1-1 kwa timu tena hizi za Afrika kwa kuscore away, unapaswa sana kupongeza.
Ni kweli kabisa, na nilisema pale mapema kwamba Morocco waliwafunga Niger goli 5-0 katika mchezo ambao pia ulipigwa, na baada ya hapo Zambia na Morocco wanakwenda kucheza.
Naam.
Zambia atakuwa nyumbani, Morocco ameshafuzu akiwa na alama zake 18, lakini Tanzania tucheza na Niger, mechi ambayo